Ni kubatizwa. Hatua ya tatu ni kujazwa Roho Mtakatifu. Hatua ya nne ni kunena kwa lugha. Hatua ya tano ni kupokea nguvu ya kutenda kazi. Kwa leo nataka tuangalie kipengele kinachosema kujazwa Roho Mtakatifu. Kumbuka lengo la maombi yetu ni kwamba Roho Mtakatifu atugeuze kuwa watu wengine. Andiko letu la msingi ambalo limebeba maombi haya ni Samueli wa kwanza ile sura ya 10 na ule mstari wa 6. Hilo ndio andiko letu la msingi ambalo limebeba, yani maombi haya yamejengwa katika mwamba ambao ni andiko hilo, kwamba Biblia inasema kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 10 na ule mstari wa 6, anasema na Roho Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nawe, nawe utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Hebu sema, nawe utageuzwa na kuwa mtu mwingine.
Nawe utageuzwa na kuwa mtu mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi natamani kugeuzwa kuwa mtu mwingine. Sijajua kwako wewe, lakini mimi ni kiu yangu nigeuzwe kuwa mtu mwingine, mtu yule ambaye Mungu alikuwa amemkusudia tangu kuumbwa misingi ya ulimwengu, ndiye ambaye tunashughulika naye katika siku 30. Kuna mtu ambaye anatakiwa atokeze ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo anasema, tazama hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Amekuwa kiumbe kipya. Kumbe unapokuwa ndani ya Kristo tunategemea kuona kiumbe kipya, au dunia inategemea kuona kiumbe kipya, au jamii iliyokuzunguka inategemea kuona kiumbe kipya. Na upya huo hauwezi kutokea kama Roho Mtakatifu hajaingilia kati. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu ni kututengeneza ili tuwe kama vile maandiko yanavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tutaangalia kipengele kinachosema kujazwa Roho Mtakatifu. Hebu sema kujazwa Roho Mtakatifu. Petro pamoja na wale 12 baada ya kuwa wamejazwa Roho Mtakatifu, kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 2 utaona alihutubia mkutano. Na katika kuhutubia mkutano, kati ya mkutano aliyokuwa anahutubia ndipo walipoyasikia yale maneno, Biblia inasema wakachomwa dhamira zao. Hebu naomba ufungue kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 2 mstari wa 37 hadi ule mstari wa 38. Matendo ya Mitume sura ya 2 ule mstari wa 37 hadi ule mstari wa 38. Walipoyasikia hayo wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Hebu sema kipawa cha Roho Mtakatifu. Hebu sema kipawa cha Roho Mtakatifu. Hebu sema mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kipawa ni kitu kinacho mtofautisha mtu na mtu. Kipawa ni kitu kinachofanya maisha ya mtu yawe na thamani. Kipawa ni kitu kinachomfanya mtu awe tofauti na alivyozoeleka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ili uweze kupata kipawa hicho, unapopokea Roho Mtakatifu, maana yake anaachilia vipawa katika maisha yako, anaachilia vipawa ndani yako. Au unapojazwa na Roho Mtakatifu, maana yake anaachilia vipawa ndani yako, vipawa ndani yako. Kuna vipawa mbalimbali sana, lakini katika Biblia Matendo ya Mitume ile sura ya 2 ukisoma mstari kuanzia wa 6, Matendo Wakorintho, samahani, Wakorintho wa kwanza ile sura ya 12, Wakorintho wa kwanza ile sura ya 12, utaona ukisoma kuanzia ule mstari wa 7, kuanzia mstari wa 7, mstari wa 7 anasema, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza na unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafasiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho mmoja, Roho huyo mmoja yeye yule, akimwagiwa kila mtu peke yake kwa kama apendavyo yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona anaongelea kwa habari ya karama, karama za Roho Mtakatifu ambazo baada ya kumpokea Roho Mtakatifu anaachilia karama ndani yako. Na hizi zimeelezewa karama kuu tisa, lakini ziko nyingi sana. Lakini hapa anaongelea karama kuu tisa. Kumbuka jana tukajifunza kwamba Mungu alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, kazi ya huduma itendeke na mwili wa Kristo ujengwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili kwamba huduma itendeke, ili utende huduma, ufanye vizuri katika hiyo huduma unayoifanya, lazima upate karama, lazima uwe na vipawa vya Roho Mtakatifu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu unapompokea anaachilia vipawa ndani yako. Kwa nini? Kwa ajili ya kutenda kazi ya huduma ifanyike, lakini pia na mwili wa Kristo uweze kujengwa. Hebu sema amen. Kwa tunaona hawa watu wakawa wametamani baada ya kuwa wamesikia maneno ya Paulo, maneno ya Petro na wale 12 mitume, Biblia inasema hawa watu wakachomwa dhamira zao, ndipo wakawauliza swali, tutendeje ndugu zetu? Ndipo Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Hebu sema amen. Kwa hiyo kipawa cha Roho Mtakatifu cha kwanza kabisa ambacho mtu anakipokea ni kunena kwa lugha. Hebu sema kunena kwa lugha. Hebu sema kunena kwa lugha. Swala la kunena kwa lugha ni swala muhimu sana na ni la maana sana kwa kila mtu aliyeokoka akamwamini Kristo. Swala la kunena kwa lugha ni la muhimu sana. Lakini leo hii section hiyo imeingiliwa. Imeingiliwa kwa maana ya kwamba sio wote walio mule ndani wananena kwa lugha, kwa maana ya kwamba Roho wa Bwana amekuwa juu yao. Wengine wamekalili, wengine wamekremu, wengine wamejifunza, lakini Roho Bwana hayupo juu ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo imejaribu kuondoa ile maana halisi ya mtu kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo hili si la kupuuza hata kidogo. Pamoja na kwamba section hii imeingiliwa, lakini ni swala ambalo hupaswi kulipuuza hata kidogo. Ndio maana tunamuona Samueli anamwambia Sauli, Roho wa Mungu atakujilia kwa nguvu juu yako, nawe utatabiri. Hilo neno kutabiri analozungumza hapo, maana yake ni kunena kwa lugha. Maana yake ni kuzungumza kwa lugha ya rohoni. Ndio maana kuna lugha ya unabii, kuna lugha ya unabii, lugha ya unabii ambayo mtu anapokuwa amejazwa Roho Mtakatifu, utaona anaponena kwa lugha, anaponena kwa lugha, kuna mtu mwingine ambaye ana karama ya kutafasiri lugha, atakuwa anasikia kile ambacho anazungumza, Lakini anakizungumza katika lugha ya unabii, katika lugha ya unabii unapoanza kunena. Ndio maana unaona Roho wa Bwana aliposhuka kwa mara ya kwanza siku ya Pentekoste, wale 12 walipokuwa wananena kwa lugha, maandiko yanasema walipokuwa wananena kwa lugha, watu wakawasikia maneno waliokuwa wanayatamka, wanapata maana. Walikuwepo Waarabu pale, walisikia lugha yao ya Kiarabu. Walikuwepo pale Wakaldayo, walisikia lugha yao ya Kaldayo. Kwa nini hawa watu walikuwa wananena kwa lugha? Wananena kwa lugha, maana yake ziko lugha za wanadamu. Unaona, kwa mfano wewe sio Mnyakyusa, lakini unaweza kunena Kinyakyusa. Kimsingi kunena kwa lugha ni lugha ya maombi. Hebu sema lugha ya maombi. Yaani kunena kwa lugha ni lugha ya maombi, lugha ya maombi. Maana yake roho yako inakuwa inawasiliana na Mungu kupitia Roho Mtakatifu, na kile ambacho unakitamka kwenye kinywa chako, wewe akili zako hazina matunda, wala jirani yako hawezi kujua wala hawezi kusikia unless ana kipawa cha kutafasiri hiyo lugha, ndiyo ana uwezo wa kushikia nini ambacho unaongea. Lakini kunena kwa lugha ni lugha ya maombi, ni lugha ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana jambo la muhimu kunena kwa lugha ni jambo la muhimu kweli kweli. Kama hujajazwa Roho Mtakatifu, tamani kabla ya maombi ya kuisha umejazwa Roho Mtakatifu. Na wewe ambaye umejazwa Roho Mtakatifu, tamani kwamba uhuishwe upya tena na ujazwe nguvu tena, na utaona kuna vitu vitaanza kufunguka. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoanza kunena kwa lugha ni kwamba hatuongei na akili zetu, hatuongei na wanadamu, hatuongei na watu waliokusanyika mahali hapo, lakini roho yetu inaomba maneno ya siri, inazungumza na Mungu. Maana yake akili yako haina matunda, na hata shetani hawezi kujua unaomba nini kwa wakati huo. Hama kwenye ule Ukristo wa kuomba kwa maneno ya kawaida, panda grade kwamba unene kwa lugha. Unaponena kwa lugha, maombi yako yanakuwa siri, yanakuwa secret. Maana yake ni nini? Adui hawezi kusikia umeomba nini. Aliyekaa upande wako au kushoto kwako hawezi kujua umeomba nini. Kwa nini? Kwa sababu roho yako inaomba, hata akili zako wakati huo haziwezi kujua unanena au unaongea kitu gani. Hebu sema amen. Sema natamani kwa jina la Yesu. Sasa swala la kujazwa Roho Mtakatifu, naomba hapo unisikilize kwa makini sana. Swala la kujazwa Roho Mtakatifu au kupakwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Swala la kujazwa Roho Mtakatifu katika Agano la Kale ilikuwa inaitwa kupakwa mafuta. Ilikuwa inaitwa kupakwa mafuta. Kabla Roho wa Bwana au kabla Yesu hajaja kuvaa mwili, watu zamani walikuwa wao, unaposema huyu mtu amejazwa Roho Mtakatifu, maana yake anapakwa mafuta, anakuwepo kuhani au anakuwepo nabii, anakuwa na pembe ya mafuta, pembe iliyojazwa mafuta, pembe ya kondoo wa ume, na anamimina mafuta juu ya kichwa cha yule atakaye kumpaka mafuta. Huyu mtu maana yake amejazwa, amepokea uwezo, amepokea uwezo wa kutenda jambo fulani, amepokea uwezo wa kufanya makusudi fulani, majukumu fulani. Maana yake nini? Ndio maana utaona Yesu anakoti andiko la Isaya ile sura ya 61 mstari wa kwanza. Ukiangalia kwenye kitabu cha Luka ile sura ya 4 mstari wa 18, unamwona Yesu anachukua andiko ambalo liko kwenye kitabu au kwenye unabii aliyousema Isaya. Anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Ina maana kumbe huwezi kuwahubiri watu habari njema unless umepakwa mafuta kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu tunang'ang'ana kuvifanya kwa mazoea au kwa akili zetu. Tuhame kwenye mazoea, tuingie kwenye asili, kwenye reality. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo tutaona raha na tutaona umuhimu na tutaona uthamani wa kile tunachokifanya. Hatutatumia nguvu sana. Kwa tunamwona Roho wa Bwana, Yesu Kristo anaanza kazi. Na Yesu Kristo alikuwa ni Mungu, alikuwa ana utukufu wote, lakini tunaona Anahitaji Roho Mtakatifu kwa sababu kuna mambo hawezi kuoperate katika ulimwengu huu, katika dunia hii, unless Roho wa Bwana yuko juu yake. Maana yake amepakwa mafuta, maana yake ametengwa, maana yake ni masihi wa Bwana, maana yake amepewa uwezesho wa kutimiza hilo jambo ambalo lipo. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenipaka mafuta. Ehe, ni wahubiri maskini habari njema, niwafungue waliofungwa, niwatangazie wafungwa habari za kufunguliwa kwao. Kitu gani kinachomfanya aweze kutangaza uhuru kwa watu? Kwa sababu kuna mafuta yako juu yake. Yaani kile kitendo Roho wa Bwana kuwa juu yake, maana yake kuna mafuta yako juu yake. Kwa maana nyingine, Roho Mtakatifu zamani kwenye Agano la Kale alikuwa anawakilishwa na mafuta. Hebu sema mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Anawakilishwa na mafuta. Leo hii unapojazwa Roho Mtakatifu, maana yake umemwagiwa mafuta, umemiminiwa mafuta, umepakwa mafuta. Sasa hayo mafuta ambayo umepakwa au yako juu yako, unayaelekeza, unataka yafanye nini kwenye maisha yako? Kama ni kwenye eneo la kuomba, unayatamkia hayo mafuta yaliyo juu yako yakuwezeshe katika eneo la kuomba. Kama ni kuhubiri, yakuwezeshe katika eneo la kuhubiri. Kama ni kufanya biashara, pia hali kadhalika. Maana yake wewe ni mfanyabiashara, yako mafuta au yuko Roho Mtakatifu anaweza kuja juu yako akakushukia juu yako, ukaanza kufanya tofauti biashara tofauti na wafanyabiashara wengine, ukaanza kuargue na watu katika biashara yako tofauti na watu wengine, kwa sababu kuna uwezesho wa kiungu uko juu yako, unakusaidia katika lile eneo, kwa maana hakuna mtu ana uwezo wa kufanya jambo lolote kwa nguvu zake. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu tunaokaa uko under control, na kama uko under control, ina maana hauwezi kusogeza mguu wewe mwenyewe kwa akili zako, kwa elimu yako. Hata kama umesoma elimu ya biashara, kama huna Roho Bwana, biashara itakushinda. Na ndio maana utaona unaweza kujiuliza why wale ambao hawajaokoka biashara zao wanaziongoza, na wao wamepakwa mafuta kwa namna nyingine ya kwao, ili waweze kufanikiwa kwenye biashara zao, waweze kufanikiwa kwenye miradi yao, waweze kufanikiwa kwenye kazi zao, waweze kufanikiwa kwenye yale wanayoyafanya. Lakini sisi watu wa kanisa tuko njia panda, hatujafundishwa au hatujatilia maanani kwamba tunaye Roho Mtakatifu wa kutuwezesha. Huyu sio Roho Mtakatifu anayefanya uokoke tu, akakuacha pale. Hapana, sio Roho Mtakatifu ambaye anakuisha maisha yako tu alafu akakuacha pale. Huyu Roho Bwana anakusaidia hata kusoma kama wewe ni mwanafunzi, anakusaidia kufanya biashara kama wewe ni mfanyabiashara, anakusaidia wewe kufanya kazi ya cherehani kama ni fundi cherehani, anakusaidia wewe kufanya kilimo kama ni mkulima, anakusaidia wewe kutawala kama una neema ya utawala juu yako. Na ndio maana watawala wengi utaona walikuwa na Roho Bwana. Tunaona kwenye Biblia mtu mmoja anaitwa Yusufu. Yusufu alikuwa waziri mkuu, lakini aliwezeshwa na Roho Bwana aliye juu yake, akafanya vizuri kwenye majukumu yake. Lakini utamuona Danieli. Danieli alikuwa na roho bora ndani yake, ikamsaidia kufanya majukumu yake katika tawala mbalimbali ambazo alipata neema kutawala. Maana yake nini? Roho Bwana huyu si tu wa kunenea, si tu wa kuombea, si tu wa kutoa mapepo, si tu ya kufufua waliokufa, lakini ana uwezo wa kugusa na biashara yako, ana uwezo wa kugusa na ndoa yako, anaweza kugusa na familia yako, anaweza kukugeuza ukawa mtu mwingine kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu ananielewa aseme amen. Hebu sema amen. Leo nataka nikusogeze karibu na Roho Mtakatifu, na ukisogea karibu yako utaanza kuona kuna vitu vinaanza kubadilika kwenye maisha yako. Hata namna ya hekima yako itakuwa si ya kawaida. Kuna vitu utaongea, watu watajiuliza umesoma wapi, umepata wapi uzoefu huu? Lakini hujapata uzoefu wa mahala popote, kwa sababu ndani yako yuko Roho Mtakatifu anataka akugeuze uwe mtu mwingine kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo swala la kujazwa Roho Mtakatifu au kupakwa mafuta, swala la kujazwa Roho Mtakatifu au kupakwa mafuta ni jambo endelevu, ni jambo endelevu, halikomei tu, halina kikomo. Swala kujazwa Roho Mtakatifu Au kupakwa mafuta ni swala endelevu, halina kikomo. Hebu sema, swala la kujazwa Roho Mtakatifu au kupakwa mafuta halina kikomo, ni swala endelevu. Maana yake ni nini? Kuna watu siku alipojazwa Roho Mtakatifu akanena kwa lugha, aliishia pale, hakunena tena, hakuendelea tena kutengeneza ushirika na yule Roho wa Bwana au kile kipawa cha kunena kwa lugha. Hakufanya ushirika, na kwa sababu hakufanya ushirika, maana yake amedumaa, amebaki pale pale. Kwa nini? Kwa sababu alijua au alifikiri kwamba swala ni swala tu la mara moja, lakini swala ambalo halina kikomo na ni swala endelevu. Maana yake ni nini? Hakuna mtu anasimama akasema hivi, unajua mimi nilishajazwa Roho Mtakatifu. Ni sawa, ulishajazwa Roho Mtakatifu, lakini unahitaji zaidi. Kuna hatua nyingine zaidi ya kutokea pale. Maana yake usibaki kwenye ile moja tu, rika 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 rika, usibaki pale, usibaki tu pale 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 tu, pa, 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 usibaki pale. Maana yake lugha huwa inakuwa. Ndio maana hata mtoto anapozaliwa akaanza kusema, utaona akitaja maji atasema mma, lakini hataishia hapo. Kwa kadri anavyozidi kukua, hiyo mma inabadilika, anaanza kutamka maji. Bwana Yesu asifiwe. Na utaona akiendelea pale, akienda shule na amejaliwa, utaona hasemi tu kama maji, atasema water. Maanake nini? Kuna lugha inabadilika, kuna vitu vinaendelea. Ndivyo ilivyo pia hata kwa Roho Mtakatifu. Na ndio maana kama umejazwa Roho Mtakatifu na umestiki pale pale, umebakia pale pale, kuna vitu vingi umekosa na umejinyima haki zako za msingi ambazo ulipaswa uzipate. Unanielewa mpaka hapo? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu huwa wanaona aibu kunena kwa lugha, wanaona ni shy kunena kwa lugha. Ukimwambia nena kwa lugha, anasema unajua watanishangaa hapa, unajua watanishangaa hapa wote. Biblia inasema sionei haya Injili, maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Haupaswi kuonea haya. Swala linapofika kwenye kuomba, tiuni, kwa sababu kila mmoja ana namna yake anavyoomba. Kila mmoja, using'ang'ane tu kuomba Kiswahili. Na kuna wakati mwingine pia kuna mtu anaweza kushindwa kunena kwa lugha kwa sababu anaona naye nikinena kwa lugha nitakuwa sijataja afya za wanangu, nitakuwa sijataja biashara yangu, nitakuwa sijataja adui yangu anayenionea. Sikiliza, hayo ni akili za kufikirika tu. Adui yako wewe unayeshindana naye, yawezekana siku hiyo hicho ambacho unakitamka kwenye maombi mbele za Mungu wala hana habari nacho kabisa, lakini ana habari ya kitu kingine kabisa ambacho wala ukitegemei wala ukizanii. Yamkini inawezekana adui yako, lakini siku hiyo anakuja kama rafiki, anakuja kuomba msamaha, anakuja atafuta ukaribu na wewe, na kwa sababu wewe hujui, unaweza kusema Mungu amejibu maombi, lakini kumbe ametumia hila na ujanja ili akusogeze karibu, akubamize kwenye ukuta sawa sawa. Lakini unapoanza kunena kwa lugha, Roho Bwana huchunguza, Roho Bwana hujua nini kinachoendelea. Maandiko yanasema hakuna mwanadamu aweze kujua mambo ya mwanadamu mwingine isipokuwa roho ya mwanadamu iliyo ndani yake. Hali kadhalika hakuna mtu aweze kujua mambo ya Mungu isipokuwa Roho wa Bwana akaaye ndani yake huchunguza hata mafumbo ya Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana uwezo wa kujua katika majira haya, kwa wakati huu, kwa msimu huu, nini kinachoendelea, ni majira gani kwa sasa. Unapoanza kama umejazwa Roho Mtakatifu ukaanza kunena kwa lugha, akili yako haina matunda, huelewi unachokiongea. Yawezekana unawaza unapoteza muda, au kuna watu wanafikiri unapoteza muda. Nataka nikwambie haupotezi muda. Kuna kitu unafanya kwenye ulimwengu wa roho, kuna milima unaishusha kwenye ulimwengu wa roho, kuna machaka na mapori ya kishetani yanakatwa kwenye ulimwengu wa roho, kuna vichaka na vichuguu vinashushwa kwenye ulimwengu wa roho. Maanake nini? Roho Bwana anaingia kazini. Unajua Roho Mtakatifu kuna wakati anaweza kuwa transformer, akaanza kutransform vitu kadha wa kadha viwe kwenye level na sura inayotakiwa iwe.
Ndiyo maana maandiko yanasema Wakorintho ile sura ya Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 4 anasema hivi, yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali roho yake huomba. Anayenena kwa lugha hasemi, bali roho yake huomba. Anaijenga nafsi yake. Unapoanza kunena kwa lugha unajenga nafsi. Nafsi yako unaanza kuijenga, unaijenga nafsi yako, unajenga nafsi yako. Kwa nini nafsi? Nafsi ndiyo kikwazo kikubwa cha mtu wa roho kuperform wonders, miracles au kuleta maajabu. Kumbuka roho zetu zina agano na Mungu kule zilikotoka. Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba nalikujua, kabla sijakuumba na nilikujua. Haongelei mwili hapo, anaongelea spirit, roho. Anamwambia kabla sijakuumba nalikujua. Maana yake mimi na wewe tunajuana hata kabla hujaingia kwenye tumbo la mama yako. Na kwa sababu tunajuana, nimekuita tangu hizo enzi, hiyo miaka, nimekuita kuwa nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia kabla hata hajaumbwa, hajaingizwa kwenye tumbo la mama akakaa miezi 9, Mungu alikuwa anamjua. Maana yake ni nini? Anaongelea kwa habari ya roho. Kwa hiyo roho ina agano na Mungu, ina assignment, imetumwa kwa ajili ya makusudi maalum. Maandiko yanaposema kwenye kitabu cha Wafilipi ile sura ya 3 mstari wa 20, anasema wenyeji wetu sisi uko mbinguni. Ina maana sisi ni wenyeji wa mbinguni, wenyeji wetu uko mbinguni. Hapa duniani tumekuja kusafiri na tumekuja kwa purpose, hatupo kibahati mbaya. Unapoenda Marekani leo au unapochaguliwa na ofisi au kazini kwenda mahala, aidha mkoani au wilayani kwa ajili ya kufanya jambo fulani, maanake umetumwa na kampuni, umetumwa na ofisi, uende mpaka kijiji fulani, mkoa fulani. Maana yake kule umeenda kwa sababu umetumwa, lakini kuna maisha yataendelea kule, kuna watu utakutana nao kule, na kuna mambo mengi utakutana, kuna fursa ambazo utazikuta kule, lakini usisahau kwamba uko pale kwa sababu ya nini? Ya kampuni iliyokutuma au ofisi iliyokutuma. Ina maana sisi tuko hapa duniani tumetumwa, ingawa duniani tumekuja vitu vingi. Nakutana hapa na Rosi, tunajuana Rosi. Hilo sio kusudi ambalo limeleta hapa duniani. Ninakutana hapa na Mary, si kwamba hilo sio kusudi, tumekutana tu. Yeye yuko kwenye mission yake na mimi niko kwenye mission yangu. Tumekutania kwenye uwanja ule ambao kila mmoja anatimiza mission yao. Lakini kuna baadhi ya watu anashindwa kujua kile kilichomfanya aende pale, wajibu wake, anaungana na wenyeji wa nchi ile, anaungana na tamaduni za nchi ile, anajikuta ameloea kule na amepotea. Kwa nini? Kwa sababu hajajua. Kwa hiyo Roho Mtakatifu sasa aliye ndani yetu anaanza kufukua vile vitu ambavyo vimejaa ndani ya nafsi. Yamkini nafsi hiyo kuna vitu vimepewa kama tamaduni kwenye ukoo, kwamba ni sisi wa ukoo huu, sisi wa kabila hili, sisi wa mkoa huu, sisi wa taifa hili. Kuna 1, 2, 3, 4, 5. Maana unavibeba, vimebebwa ndani ya nafsi yako, na tayari kwa sababu vimebebwa ndani ya nafsi yako vinakuwa kikwazo cha roho yako kutimiza makusudi yake. Kinakuwa kikwazo. Kwa nini? Kwa sababu sijasoma. Unajua familia yetu ni familia maskini, unajua sijasoma. Lakini haukuja duniani ili usome. Swala la kusoma ni utamaduni na utaratibu wa kidunia uliowekwa kwenye jamii kadha wa kadha kwamba ni muhimu mtu asome, lakini mbinguni hawana wala hahusiani na mambo ya kusoma wala mambo ya kufanyeje. Ndio maana kuna watu kwenye Biblia ambao hawakusoma, lakini wakapokea uwezo wa kiroho, wakaanza kuoperate kama watu waliokwenda shule. Utamwona Petro na Yohana walikuwa ni watu wasio na elimu, lakini wajamaa wakawaona watu hao hawana elimu lakini wana ujasiri. Watu hao hawana elimu lakini wanasikilizwa na watu. Watu hawana elimu lakini wana ushawishi. Wakagundua walikuwa pamoja na Yesu. Kumbe ukiwa pamoja na Yesu kuna mambo yataenda, hata kama haiwezekani katika tamaduni za kidunia, hata kama haiwezekani katika Amen. Kwa hiyo ni wewe unaweza kutaka sasa kwamba unataka utembeje katika hii dunia. Utembee kama watu wa dunia hii, utembee kama wasomi wa dunia hii, utembee kama profesa wa dunia hii, utembee kama madaktari wa dunia hii, au unataka utembee kwa namna gani? Roho Mtakatifu ana mpango wake ambao angetamani kila mmoja aweze kujiconnect kwenye huo mpango ili aanze kutembea against na ulimwengu ulivyo, kinyume na matarajio ya wengi ilivyo. Na ndio maana kuna watu ambao walikuwa wanamfahamu Sauli ni mtu mwenye hofu, ni mtu muoga, ni mtu asiyeweza, lakini alipopokea uwezo wa kiungu juu yake akabadilishwa, watu wakashangaa, wakaona jamaa anatabiri. Mbona hatujawahi kuona kama kwenye ukoo huu na kabila hii kuna watu huwa wanatabiri, kuna watu ambao ni watumishi wa Bwana. Kwa nini? Kuna roho ameingia. Na nikwambia hata kwenye familia yenu, ingawa hajawahi kutoka mchungaji, hajawahi kuwepo nabii wala mtume wala mwinjilisti wala mwalimu, na nikwambie hiyo ni tamaduni tu zilizowekwa na wanadamu, lakini waweza kuwa nabii, waweza kuwa mtume, waweza kuwa mwinjilisti, waweza kuwa mchungaji, waweza kufanya makubwa kwa jina la Yesu. Maana si kwa nguvu wala si kwa uweza, bali ni kwa Roho Bwana. Pokea Roho Bwana kwa jina la Yesu. Hebu sema leo nipokee kipawa cha Roho Mtakatifu. Anawaambia tubuni mkabatizwe mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Maana yake mtaanza kuwa tofauti, mtakuwa kama mashine. Roho Bwana akiwa juu yako anakuwa kama mashine. Nikupe ushuhuda kadha wa kadha. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Samsoni. Samsoni alikuwa ni mwanadamu wa tofauti sana, wa kawaida tu kama wanadamu wengine. Amezaliwa kama wanavyozaliwa wanadamu wa kawaida, amekaa miezi 9 tumboni kwa mama yake kama wanadamu wengine wa kawaida, amekula kama wanavyokula wanadamu wa kawaida. Inawezekana pia kucheza na kusoma na mazingira ambayo ameishi ni sawasawa na wanadamu wengine waliopita, lakini Biblia inasema huyu alikuwa na kitu cha tofauti, kwa sababu kwanza alikuwa mnadhiri wa Mungu, na maandiko yanasema Roho Bwana alikuwa akimshukia, ana uwezo wa kufanya maajabu haijawahi kutokea. Siku moja akiwa amekamatwa na ndugu zake, amefungwa kamba mikononi na wanampeleka kwa Wafilisti. Biblia inasema alipofika kwa Wafilisti, Wafilisti wale walikuwa masoja kama 6,000 hivi, kama 30,000 au 40,000 hivi. Biblia inasema wakamdhihaki. Kwa nini? Kwa sababu walipigwa, walimzomea, wakasema tumekupata wewe, ulikuwa unajifanya mjanja, unajificha ficha, tumekupata. Biblia inasema walipopiga kelele, Roho Bwana akamshukia Samsoni kwa nguvu, akamshukia Samsoni kwa nguvu. Immediately Samsoni akabadilika, akawa mnyama, akawa sio mwanadamu wa kawaida. Mwanadamu sio wa kawaida, kwa sababu baada ya pale uchunguzi ulipofanyika na yule aliyewatuma wale askari kuja kumleta Samsoni, wakauliza ni nani huyu ambaye amewaua askari tena makomando hapa? Ameona kitu gani? Ni mshale? Hapana. Ni panga? Hapana. Mashine gani? Hapana. Taa la punda. Huyu ni mtu wa namna gani? Wakaanza kutafuta kuangalia huyu ni mtu wa namna gani. Maana yake nini? Alijaa Roho Mtakatifu, akageuzwa akawa mashine, akawa mashine ambayo aliokota taa la punda tu, akawachakaza na kuwalaza chini wanaume walioenda vitani, walioaminiwa, waliokuwa tayari wamekwiva kwa ajili ya kwenda kukamata wahalifu, wakalazwa chini wote. Alafu jamaa akatoka akaendelea biashara zake. Kwa nini? Kwa sababu kuna Roho Bwana amekuja kumsaidia. Ndiyo maana Roho Mtakatifu anaitwa msaidizi. Msaidizi kwenye nini sasa unataka kusaidia? Usikaekae tu, yuko msaidizi. Yuko msaidizi ambaye kazi yake ni kutusaidia. Kwenye eneo gani unamwambia nisaidie? Kama ni eneo hili la kufanya biashara, nisaidie kwenye biashara yangu. Anakuja kuweka nguvu zake, unaanza kufanya biashara tofauti na wanaofanya biashara wengine. Kwa nini anaitwa msaidizi? Hebu sema msaidizi. Hebu sema msaidizi. Hebu sema msaidizi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaposhuka juu ya mtu anamgeuza na kuwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye Biblia utaona Wakati Sauli amekengeuka, amemwacha Bwana, amekengeuka, amemwacha Bwana, akawa anamtafuta kijana mmoja anaitwa Daudi. Daudi akakimbia kutokea kwa Sauli, akakimbia mpaka mahala alipo Samueli, akaenda kukaa hapo. Biblia inasema ndipo Sauli akaanza kumtafuta Daudi, akaambiwa yuko mahala fulani, yuko na Samueli. Akatuma banchi la watu, inawezekana 50, kwa sababu ndio ilikuwa desturi ya wafalme, walikuwa vinatuma vikosi 50 viende vikamkamate Daudi. Ametumwa, vimetumwa na mfalme. Vilipoenda vile vikosi kwenda kumkamata Daudi, vikafika kwenye engo, yani sehemu kuna nyaya za Roho Mtakatifu. Walipoingia kwenye ile area, wakaanza kutabiri mpaka wanalala chini. Sauli akasubiri, akasubiri, akapewa taarifa, wale jamaa waliowatuma wanashandaraizi, jamaa wananena kwa lugha si vya kawaida, wanatabiri, yani haijawahi kutokea. Akatuma kikosi cha pili cha watu 50, nao wakatabiri. Walipoingia kwenye ile area tu wakaanza kunena kwa lugha, kwa sababu ziko nyaya za Roho Mtakatifu. Yuko kuhani anaitwa Samuel, amekaa pale, ametega nyavu zake vizuri, anasema hapa lazima ni wakonke wote. Maandiko yanasema wakatumwa wa kundi la tatu, nao wakatabiri. Mfalme akasema msimchezee, na kwenda mwenyewe. Akaenda na kundi lake. Alipofika na yeye, Biblia inasema naye alipokanyaga ile eneo akashukiwa na Roho Mtakatifu, akaanza kutabiri. Sasa hii ilikuwa kali zaidi, akatabiri mpaka akavua nguo, akalala uchi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mzee mzima yuko pale tu anaendelea kutabiri, ananena kwa lugha. Alafu Daudi ametulia na Samueli wametulia. Ninaamuru kuanzia sasa, uwe Daudi wa kizazi hiki, uwe Samueli wa kizazi hiki, watakapotumwa watu wa kudhuru, wakutana nguvu za Roho Mtakatifu, wageuzwe, ili kusudi lao ovu lisifanikiwe kwako kwa jina la Yesu. Huo ndio uzuri wa kuwa na Roho Mtakatifu. Hapo ni zaidi ya chumvi, ni zaidi ya mafuta, ni zaidi ya sabuni, ni zaidi ya kitambaa cha upako. Roho Mtakatifu anatosha. Hauhitaji hirizi yoyote ili uweze kufanya mambo yako. Hauhitaji mafuta ya upako, hauhitaji chumvi ya upako, hauhitaji kitambaa cha upako, hauhitaji maji ya upako. Unamhitaji Roho Mtakatifu. Leo mpokee kwa jina la Yesu, abadilishe familia yako, abadilishe future yako, abadilishe walio upande wa adui yako. Watakapokuja kwako hawatakufikia kamwe kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo hizo ni shuhuda chache za Roho Bwana akiwa kwenye maisha ya mtu. Na ndio maana kama kuna jambo la muhimu hilo usisahau, masaa 24 wewe nena kwa lugha. Kwanza inakuwa rahisi. Inakuwa rahisi kwa namna gani? Hata kama unaosha vyombo, uko nyumbani na shughuli zako za nyumbani, hauhitaji kusema hivi muda wa maombi umefika. Wewe ondoa na futa kwenye akili yako muda wa maombi. Haijawahi kupatikana muda wa kuomba, haijawahi kupatikana kabisa. Lakini kuna watu waliokuwa walifanikiwa. Ukimwona Mtume Paulo yeye alifanikiwa kwa sababu huwezi kumtafuta Mtume Paulo amekwenda kwenye maombi, huwezi kumuona yuko na muda mahala akasema leo ni kwenye prayer. Maana masaa 24 yeye ni kuomba. Anaombaje? Yeye ni kunena kwa lugha. Anasema mimi ninapoongea maneno matano, lakini maneno 10,000 naongea kwa Roho Mtakatifu. Maana ni muda wote yuko rikapa ya mandoro boshataraba, anaosha vyombo ananena kwa lugha, anafanya kazi ofisini ananena kwa lugha, yuko kazini anafanya biashara yake ananena kwa lugha. Maana hapo shetani hatui wala mchawi hasogei, kwa sababu ziko nyavu, kuna wave. Haleluya! Yaani kuna wave ya Roho Mtakatifu imekuwa imetanda hapo. Maana yake nini? Kuna miali ya moto. Unapoona ile waya ya security imezunguka kwenye ukuta, alafu usiku huo wanabonyeza mahala inakuwa na umeme. Maana yake mtu yeyote mbaya akisogea ananaswa. Ndivyo ilivyo hata wewe tengeneza waya yako katika mwili wako, katika nafsi yako, katika roho yako, ili adui anapokuja, wachawi wanapokuja kukulisha nyama, vyakula vya kishetani, wanakutana waya ule unawanasa kwa jina la Yesu. Natangaza wanaswe kwa jina la Yesu. Wanakuja kwenye biashara yako wanaswe, wanakuja kwa watoto wako wanaswe, wanakuja kuharibu akili yako na fahamu zako wanaswe. Maana yake nini? Roho wa Bwana anakuwa yuko on masaa 24. Na ndio maana Paulo anasema msimzimishe roho.
Lakini sisi wengi tumemzimisha Roho, tuko busy na maisha yetu, tunapambana akili zetu, tunapambana tuna akili zetu, hivi nafanyeje? Hauhitaji kupambana. Anasema mtakapoitwa katika baraza, msijiulize ulize jinsi mtakavyojibu. Biashara inapokuwa haiendi, msijiulize ulize itakuwaje, nitaishije huu mwaka. Unajua nilikuwa nategemea biashara sasa imeharibika, itakuwaje? Hauhitaji kujiuliza wala kuumiza kichwa. Yuko Roho wa Bwana, saa ile ile atakupa cha kusema, saa ile ile atakupa mkate, saa ile ile atakupa ufahamu na akili ya kufanya utatuzi katika swala hilo kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Kwa hiyo swala kunena, kwa swala kujazwa Roho Mtakatifu au kupakwa mafuta ni jambo endelevu, halina kikomo, hata kama ulikwisha kujazwa Roho Mtakatifu. Hata kama ulikwisha kujazwa Roho Mtakatifu, unahitaji zaidi. Mwambie mwenzako anahitaji zaidi. Sema nahitaji zaidi. Sema Roho Mtakatifu nahitaji zaidi. Mwambie Bwana Yesu nahitaji zaidi. Sema kwa ujasiri, sema nahitaji zaidi. Nahitaji hatua nyingine. Nahitaji kiwango kingine. Mungu ni Mungu wa utukufu hata utukufu. Manake ni Mungu wa kiwango na kiwango na kiwango. Usikubali kubaki pale pale. Roho Mtakatifu ni mwendelevu. Swala kujazwa au kupakwa mafuta ni swala endelevu, sio swala siku mbili wala sio swala mara moja. Hata kama umejazwa tayari miaka mitano iliyopita, leo waweza kujazwa upya tena na ukapokea vipawa na ukafanya wonders kwa jina la Yesu. Sema natamani kwa jina la Yesu. Leo kuna ukarabati lazima ufanyike kwa jina la Yesu. Tena tuondoe kutu. Kuna kutu, kuna watu mlikuwa mmepewa dish. Ulipewa dish. Umepewa antena ya kunasa mawimbi katika ulimwengu wa roho, lakini limeingia kutu kwa sababu halitumiki. Chochote kisichotumika huwa kinaingia kutu. Chochote kisichowekwa kwenye matumizi huwa kinachakaa. Kuna uchakavu yawezekana kwenye sekta yako ya lugha ya kuomba, lugha ya maombi, lugha ya kuwasana Mungu. Kwa nini? Kwa sababu huitumii. Kwa nini? Kwa sababu umeiacha, umeigaya, umeona kwamba unachelewa, unajua sihitaji biashara yangu pale. Sikiliza, hata kama unaona uhitaji biashara yako, Roho Mtakatifu anajua zaidi kuliko wewe unavyojua kutaja biashara yako. Anajua nini ambacho unakihitaji kwa wakati huo, anajua nini ambacho kinahitaji ufumbuzi kwa wakati huo, anajua ni nini ambacho kwa wakati huu kiko kwenye target, anajua. Kwa tunaposema kwamba Roho Bwana akujilie kwa nguvu juu yako, alafu uanze kutabiri, manake uanze kunena kwa lugha, alafu utaanza kugeuzwa, utaanza kugeuzwa, utaanza kugeuzwa. Na Roho Mtakatifu hana tatizo, hana shida wala hana papara. Ataanza kugeuza eneo moja baada ya nyingine. Ataingia kwenye sekta ya moyo, atachunguza moyo, kuna vitu gani ndani ya moyo vimekuwa kizuizi cha mtu wa rohoni kuoperate. Maana yake kuna mtu wa rohoni anatakiwa kuoperate, lakini nafsi imeziba, nafsi imeatamia, nafsi ina makorokoro mengi. Unapoanza kunena kwa lugha sasa, Roho Mtakatifu anaanza kupangua, anaondoa uchafu, anaondoa takataka, anaondoa uchafu kwenye nafsi. Nafsi ilikuwa imelemewa, inaanza kuwa nyepesi. Nafsi ilikuwa imegandamizwa, inaanza kuachiliwa. Nafsi ilikuwa imewekwa matakataka, inaanza kusafishwa. Ndio maana maandiko yanasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Wamekuwa safi kwa sababu ile neno nitakalowaambia. Maanake liko neno unapoomba, Roho Mtakatifu anakuwa anakuambia. Anapokuambia lile neno linaanza kuleta usafi, linaanza kurekebisha misuli yako, linaanza kurekebisha misuli yako. Oh, kama kuna mtu ananielewa, kuna misuli yako leo itatengenezwa. Kuna misuli ya kusafirisha energy kutokea rohoni kuja kwenye mwili, ili kwamba wengine wapokee uweza ule ambao Mungu ameweka ndani yako, lakini nafsi imekamata, imeshikilia. Leo nasema misuli yako inasafishwa kwa jina la Yesu. Nasema mishipa yako inasafishwa kwa jina la Yesu. Zile nyaya za umeme ambazo ulitengenezewa, yani ile lining ambayo ulitengenezwa ndani yako ikasukwa vizuri. Kuna namna akili yako imesukwa, kuna namna mapafu yako yamesukwa, kuna namna macho yako yamesukwa, kuna namna miguu yako imesukwa, lakini adui akaingia akadisconnect ule mfumo uliotengenezwa tangu mwanzo. Lakini Roho Bwana aingie kazini, aanze kuunganisha upya, aanze kuweka upya, macho yako yaone sawasawa, mikono yako itende kazi sawasawa, miguu yako itende kazi sawasawa, moyo wako na mawazo yako yabadilishwe, na Mitume walifaulu, Roho Bwana alikuwa juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki. Roho Bwana alikuwa juu yao, ndio maana walikuwa tofauti. Walikuwa tofauti kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari pipe za rohoni zinaachilia uweza, zinaachilia nguvu. Wakimkuta kiwete wakimgusa anatembea, wakimkuta kipofu wakimgusa anaona, wakimkuta aliyekufa wakimgusa anafufuka. Kwa nini? Kuna uwezo huko rohoni ambao umezuiliwa na nafsi. Leo natangaza kwa jina la Yesu, uchakavu wa nafsi yako uondoke. Nasema uchakavu kwenye nafsi leo uondolewe kwa jina la Yesu. Yako mafuta yatamiminwa juu yako leo, wako upako utaachiliwa juu yako leo. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 10 na mstari wa 27, anasema itakuwa katika siku hii ya leo mzigo wake utaondoka mabegani mwako. Ina maana kuna mzigo umetwishwa, nafsi yako imelemewa na mzigo, umekunjwa kisawasawa, na anasema nira itavunjwa shingoni mwako. Kumbe ziko nira umewekewa shingoni mwako. Anasema kwa sababu ya kutiwa mafuta leo, mafuta yawe juu yako, mafuta yawe juu yako. Unaponena kwa lugha, kuna matone ya mafuta yanaachiliwa, na yakiachiliwa yanakwenda kufanya kazi husika, yanaondoa mizigo iliyo kwenye nafsi yako, inavunja nira uliofungiwa tumboni, inaondoa matatizo, magonjwa na laana, mateso kwa jina la Yesu. Hebu sema achia kwa jina la Yesu. Sema achia kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Funika macho yako, sema kwa damu ya Yesu. Ninakushukuru Bwana kwa sababu umenikumbuka jioni hii ya leo. Ninaomba uniguse kwa nguvu zako kupitia Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Ule uchakavu, ule uchakavu, uchakavu wa nafsi uliozuia utendaji wa roho yangu ili usitende kazi kuachilia uweza katika mwili, ninaamuru leo, ewe nafsi uliyechakaa kwa kuchakazwa na matendo ya mwili, matendo ya dunia hii, leo ninaamuru damu ya Yesu iachiliwe leo na upako wa Roho Mtakatifu, mafuta ya Roho Mtakatifu, maana imeandikwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 10 mstari wa 38, siku hizo alitiwa mafuta na Mungu akazunguka huku na huku akitenda kazi njema na kuwafungua wote walioonewa na Ibilisi. Ninaomba leo upako wa Roho Mtakatifu uniondoe kwenye uonevu niliyoonewa kwa kutwishwa mizigo, kwa kuharibiwa nafsi yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wale waliokaa wakazuia sehemu yangu ya roho katika kunena, katika kuomba, kuwasiliana Mungu kupitia Roho Mtakatifu, leo nafungua madirisha, nafungua milango kwa damu ya Yesu. Naondoa uchakavu uliokaa ndani yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Uchakavu niachie, uchakavu niachie. Nafsi iliyochakazwa, nafsi iliyochakazwa leo naamuru iachiliwe kwa damu ya mwanakondoo. Hebu anza kuomba nafsi yako iachiliwe. Waliokamata nafsi yako, waliokamata ufahamu wako, waliokamata milango ya fahamu, waliokamata utashi wako, kwa damu ya mwanakondoo, ninaomba leo Bwana nitakasike kwa damu ya Yesu, nitakasike kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Roho wa Baba, Roho uweza, takasa mifupa yangu, takasa, takasa masikio yangu, takasa nia yangu, takasa hisia zangu, takasa utashi wangu, takasa moyo wa nafsi katika jina la Yesu. Kila takataka ndani yangu zilizokaa zikaondolewe leo kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa siku ya leo itakuwa mzigo wake utaondoka mabegani mwangu, nayo nira yake itaharibiwa kabisa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta. Yale mafuta yaanze kufanya kazi, yale mafuta yaanze kufanya kazi kwenye milango ya fahamu, yale mafuta yaanze kufanya kazi kwenye akili zangu, yale mafuta yaanze kufanya kazi kwenye miguu yangu, yale mafuta yaanze kufanya kazi kwa damu ya mwanakondoo. Rekapashata erabatoroboshata katika jina la Yesu.
Nguvu ndani yao. Ziko nafsi zimenaswa, zimekamatwa, zimeshikiliwa na imeandikwa rakapashatakala, muhifadhiwe. Mungu wa amani mwenyewe awahifadhi ninyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu ihifadhiwe bila lawama hata siku ya kuja kwake Kristo Yesu. Kwa damu ya mwana-kondoo, nafsi yake ikahifadhiwe, mwili wake ukahifadhiwe, roho yake ikahifadhiwe bila lawama. Damu ya mwana-kondoo itakase dhamira, itakase nafsi, itakase mwili, itakase roho, naondoa uchakavu huo kwa damu ya mwana-kondoo. Rekapashata eriamandoroboshata eriamakapayabatobobo rekapayelebakapalababa rekapayamandoroboshata. Achilia ndimi sasa, achilia ndimi sasa, achilia ndimi sasa. Vuruga mahali hapa, tupavuruge mahali hapa, tupavuruge mahali hapa, tupavuruge mahali hapa. Maandiko yanasema wakusanyika mahala pamoja, wakaomba mahala pale, pakatikiswa, wakajaa Roho Mtakatifu, pakatikiswe mahali hapa, kwenye viwanja hivi, pakatikiswe mahali hapa kwa damu ya mwana-kondoo. Rikapashatarababa. Siku ya Pentekoste, siku ya Pentekoste ukakotokea uvumi kama uvumi wa upepo, ukaijaza ile nyumba na wote waliokuwa ndani ya ile nyumba, ndimi za moto zikawakalia kila mmoja wao, wakaanza kunena kwa lugha, kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka kwa damu ya mwana-kondoo. Kila mmoja ndimi ya moto ikae juu yako, ulimi wa moto ukae juu yako, moto ukae juu yako, moto wa kufungua maisha yako, moto wa kufungua moyo wako, moto wa kufungua akili zako katika jina la Yesu. Fungua fahamu, fungua fahamu, tutengeneze, tubadilishe, tutengeneze. Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, tuna kiu nawe, tuna haja nawe, tuna haja nawe Roho Bwana, Roho Bwana, tupeleke viwango vingine, Roho Bwana, tupeleke hatua nyingine, Roho Bwana, tuingize hatua nyingine, hatua zaidi, hatua zaidi. Tumechoka mazoea, tumechoka mazoea, tumechoka mazoea, kwenda kwa mazoea.
Nijaze Roho Mtakatifu, nikae karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani. Nijaze Roho Mtakatifu, nikae karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani. Nijaze Roho Mtakatifu, nikae karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani. Nijaze Roho Mtakatifu, nikae karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani. Tujaze Roho Mtakatifu, tukae karibu nawe, turejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi zetu.
upendavyo. Nifinyange, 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 unifanye kama upendavyo. Nifinyange, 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 unifanye kama upendavyo. Iramandorobo shenderia manderia baba. Iriamandorobo shekeria mandorobo. Kama vile ayala aioneavyo shauku mito ya maji, ndivyo nafsi zetu Bwana zinakuonea kiu, zinakuonea shauku e Bwana. Iramandorobo shanderia mandorobo shanderia baba. Iramandorobo shanderia mandorobo shanderia baba. Irakapaya mandorobo shanderia mandorobo. Peria mandorobo shatara mama mama mama. Rikapoya manderia batorobo shanderia mandorobo. Iramandorobo shanderia mandara mama mama mama. Irakapaya mandorobo shanderia mama mama. Upenda nifinyange, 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 unifanye kama upendavyo. Nifinyange, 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 unifanye kama upendavyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Irakapaya mandorobo shindiria mandorobo. Yerikapayediria mandorobo shandiria. Rikapaya mandorobo shatorobo shama mama mama. Wewe ni mnyunyizi wetu. Rekamandorobo shindiria mandorobo. Iyaramandorobo shitiria mandorobo shandiria mama mama mama. Irakamandorobo shatara mama mama. Sante Bwana kwa sababu ya neema yako. Sante Bwana Yesu. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Ninaomba ushike sadaka yako tumtolee Bwana. Shika sadaka yako. Shika sadaka yako tumtolee Bwana. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya sadaka hii iliyoshikwa mkono na mtu huyu, naomba uibariki anapokutolea kwa moyo wa shukrani na kwa moyo wa kupenda katika jina la Yesu. Amen. Basi tumtolee Bwana. Utukufu na heshima vyote ni vyako Baba, wastahili, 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 wastahili. Nakupenda, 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 nakupenda.
Na kuabudu, na kuabudu Roho Mtakatifu, na kuabudu, na kuabudu wewe Yesu, na kuabudu wastahili, wastahili, wastahili heshima na utukufu, mwana-kondoo, wastahili, vyote ni vyako, wastahili, oh, wastahili, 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 wastahili mwana-kondoo wa Mungu, wastahili, wastahili, wastahili. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Ongeza makofi kwa Roho Mtakatifu. Ongeza makofi, ongeza makofi na kelele za shangwe. Haleluya, haleluya. Tumpigie makofi Roho Mtakatifu. Pigie makofi, pigie makofi yenye jao na jazo. Haleluya, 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 haleluya. Mungu akubariki sana. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya watu hawa. Asante kwa ajili ya siku ya pili ya maombi haya ya kihistoria yanayokwenda kubadilisha maisha ya wengi, sio wale tu walioko hapa, hata wale ambao hawako hapa, mahala popote waliko duniani, maombi haya yanakwenda kuwabadilisha, yanakwenda kuwatengeneza kuwa chombo kipya, viumbe vipya, watu wa thamani katika nyua za Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Sante Roho Mtakatifu kwa neema hii, sante kwa kibali hiki, kwa nafasi hii, tunakurudishia heshima na utukufu. Ninaomba kwa ajili ya chakula chao na maji yao katika jina la Yesu. Asante Bwana, maana zimebakia siku 28. Asante kwa ajili ya siku ya pili, tunakuheshimu Bwana. Tupe hatua nyingine ya kesho katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hebu sema amen.